Mama ni fire si fire? Mama ni noma si noma? Wacha nione salamu ya Rachel Nyamai jameni. Siana, nesiana, ngliana, wapi nduru ya huyo mama Rachel? Asante sana. Mnajua Caleb anatosha atoshi? Niende niwatafutie pesa zaidi ya stima, ndio tuweke stima kila mahali. Niungane nao viongozi wenu, tuende kwa rais, stima iongezwe. Wangapi wananituma niongeze stima ya hapa jameni? Ya pili, mumesema vijana, vijana hoi, vijana hoi. Mimi nawapongeza sana kwa sababu siku ile kumekuwa na mambo ya machafuko na kuharibu mali, nyinyi mlikataa hiyo maneno, mukasema mungetaka mwambie serikali masuala yenu ile mnataka itekelezwe, na kwa kufanya hivyo mlifanya heshima sana, kwa sababu shida za Kenya haziwezi kumalizwa na fujo na vita na kuharibu mali. Wa vijana walifanya vizuri, akina mama. Kwa hivyo kwa heshima yenu, kwa heshima ya vijana, ile mambo mmesema mjengewe hii stadium na mletewe Talent Academy, mimi naenda kutafuta hii kiwanja itengenezwe, pesa ya serikali ya kutosha ya kutengeneza hii kiwanda na kuweka shule maalum ya talanta ambayo tutaanzisha hapa Mitaboni. Niende nikatafute pesa ya kujengea hao vijana kiwanja mzuri ya kuendeleza talanta zao, na pia tujenge shule ya kukuza talanta hapa Mitaboni. Wacha nione wale wananituma niende nikatafuta hiyo. Mimi naenda kukazana na hiyo kitu, ndio nikirudi hapa sitaki kuulizwa maswali na vijana. Ama namna gani jameni? Jambo la lile lingine la maendeleo ambayo mmeuliza ni barabara yetu ambayo imekwama kwa muda mrefu zaidi ya miaka 7. Hiyo barabara imeenda polepole sana. Barabara ya kutoka Kenol kwenda Ngoleni kupitia pale Kaani kupitia mpaka Kathiani. Ni kweli si kweli? Iko Kenol, Mitaboni, Ngoleni, Kathiani mpaka huko Kaani. Hiyo barabara ni barabara ya ambayo itagharimu serikali ya Kenya kama bilioni 1.5, lakini contractor alisimamisha sehemu zingine kwa sababu kuna pesa hakulipwa miaka mingi sasa imepita, shilingi milioni 209, 209 million. Nikitoka hapa wiki ijayo naenda kukuamua kwanza kabisa huyo contractor ile pesa ambayo haijalipwa alipwe, alafu tumwagize arudi site. Na mimi nataka nikuhakikishie wakaazi wa hapa Kathiani, safari hii tukirudisha contractor hii mwezi ambayo tunaanza, hataweza kusimama mpaka ile barabara ifike mwisho yake. Jambo la pili, kwa sababu mambo ya maendeleo ni mengi, mmesema Talent Academy, stadium, barabara, stima na masuala kama hayo. Najua sio hiyo peke yake. Mnajua ya kwamba tuko na program ya kujenga masoko ya kisasa. Mnajua kuna hiyo program ya kujengea akina mama mboga na wachuuzi soko ya kisasa. Na mimi nimeangalia, nimeona bado hatujapata soko hapa Mitaboni, ama iko? Imeanza? Imeanza. Mimi nataka niwahakikishie in the next few weeks, mimi naenda kuagiza wizara ambayo inahusika tukishirikiana na MCA wenu na viongozi wale wengine wote, tuhakikishe ya kwamba tumeanza kujenga soko ya kisasa, sio tu katika sehemu zingine za Kathiani na Machakos, hapa Mitaboni mtapata soko yenu. Unajua katika hii program ya masoko ya kisasa tunajenga masoko zaidi ya 400 katika taifa la Kenya, katika kaunti zote. Hapa Machakos tunajenga zaidi ya masoko 15.
Soko kuu ikiwa kule Machakos Town, ambayo itakuwa soko ya kipekee, soko kubwa zaidi ambayo itagharimu serikali ya Kenya shilingi milioni 450. Lakini tukitoka hapo tuko na masoko mingi kila sehemu. Iko soko kule Kathiani, iko soko kule Syokimau, iko soko kule Sabuk, iko soko kila mahali, na hapa Mitaboni. Hiyo ni ahadi mimi nimetoa kwa niaba ya hii serikali. Katika majuma machache yajayo tutakuwa tume advertise na contractor ataanza kazi ya kuwajengea soko ya kisasa. Hiyo masoko ambayo tunajenga ni ya kuinua wanabiashara wadogo wadogo, mama mboga, watu ya ambao ni wachuuzi, wasiuzie mali yao wakipigwa na jua na mvua na baridi na vumbi. Wawe na mahali kuko na heshima. Kila soko iko na mahali pa wanabiashara kuuza bidhaa zao, na ni soko ya ghorofa. Huku chini ni mahali pa kuuzia bidhaa. Iko pia na cold room. Kila soko itakuwa na cold room ambaye ile mboga ama nyanya ama vitu ambavyo vinaweza haribika, ikibaki isiharibike, iwekwe pale kwa cold room, nyumba ya barafu kwa hiyo soko, ndio mama auze leo na kesho na kesho kutwa mpaka siku ile hiyo stock itaisha. Wamama hoye! Wamama hoye! Vile vile hiyo soko pia itakuwa na mahali kwingine dry foods kwa wanaume wale wako na biashara, other forms of merchandise, not just groceries. Kwa hivyo hiyo ni soko ya kila mtu. Vile vile hiyo soko iko na social hall, mahali mtafanya mkutano yenu kama wanabiashara wa ile soko. Muwe na boardroom ama meeting room, muwe na mahali mnaweza fanya mkutano kama vile wanabiashara wakubwa wakubwa kule town kubwa wanafanyanga mikutano kwa meeting room ama boardroom. Msiende kufanya mkutano wenu chini ya mti. Tuendelee tusiendelee? Vile vile kila soko itakuwa na mother's room. Mother's room ama lactation room, mahali wamama ambao wako na watoto wadogo. Hakuna haja wewe mama ukipata mtoto ati biashara yako isimame. Watoto watapelekwa kwa hiyo room, watunzwe pale, mama aendelee na kuuza, aendelee na kazi. Mtoto akisikia njaa, mama aende aitwe, aingie kwa ile room, anyonyeshe mtoto, alafu aendelee na biashara yake. Wamama hoi! Wamama hoi! Si mtoto ni baraka jameni? Si mtoto ni baraka? Hatutaki mama biashara yako ikwame ama ikome kwa sababu uko na mtoto mdogo. Kwa hivi hizi markets tutaweka maneno ya watoto pale, ambao wamama wanaweza nyonyesha watoto wao pale, wawache kusumbuka. Vile vile katika ghorofa ya juu tutaweka room ya ICT. Room ya ICT ni nyumba ya kompyuta. Serikali iweke kompyuta kwa vijana wetu ambao wangetaka kompyuta na mtandao ili wafanye biashara ya kisasa ya mtandao na kazi ambazo siku hizi zinapatikana pale mtandaoni. So hii mahali, hii soko sio tu ya akina mama, ni ya akina mama, ni ya wanaume, ni ya vijana. Kila mtu atapata nafasi, kwa sababu vijana wengine hawataki biashara ya kuuza mboga, hiyo ni akina mama, lakini wako na biashara aina nyingine ya wanaume, na iko pia biashara ya kimitandao. Wale vijana ambao wanaelewa mambo ya mitandao wanajua bora upate kompyuta, bora upate mtandao, iko kazi pale app developer, iko kazi pale website designer, iko kazi pale mtandaoni foreign exchange trading, iko kazi pale kama transcriber na kazi zingine za kisasa. Ndio tunataka vijana wetu mashinani, badala ya kukaa town mkitumiwa vibaya na sisi wanasiasa, Serikali watafutie njia nyingi za kupata ajira, kupata riziki ili muendeleze biashara zenu. Vile vile, kuanzia mwezi huu tunaanzisha program mpya ya wanabiashara vijana, wanawake na wanaume. Hii program inaitwa Nyota. Kwa kizungu Nyota ni kusema National Youth Opportunities Towards Advancement. Hii program ambaye serikali ya Kenya imeshirikiana na Benki ya Dunia, World Bank and the Government of Kenya, itatumia takriban shilingi bilioni 5 za Kenya. Na hiyo pesa itatumika hivi: kwa kila ward katika jamhuri yetu ya Kenya, ward zote ikiwemo ward ya Mitaboni. Si hapa ni Mitaboni? Si ni ward ya Mitaboni? Si kuna ward zingine hapa Kathiani? Si kuna ward zingine Masaku? Kenya nzima, kila ward tutatafuta biashara ndogo ndogo kama biashara 70. Biashara ndogo ndogo kama ya kinyozi, kama ya saloon, kama ya kahoteli kadogo, kama ya mama mboga, kama ya bodaboda, kwa sababu tulisema kazi ni kazi, bora inakuletea riziki ama namna gani, bora inakusaidia kupata chakula kwa meza. Sisi watu ya UDA na Kenya Kwanza tulisema kazi ni kazi. Kwa hivyo ndio tumekuja na hii program ya serikali inaitwa Nyota, ambaye itasaidia biashara ndogo ndogo 70 kwa kila ward, na kila biashara itapata shilingi 50,000 ya serikali ya kupanua biashara yao. Na hii sio biashara kubwa, sio ile biashara ya watu wadosi, biashara tu kidogo ya mtu hapa mashinani. So if you get 50,000 shillings to a mama mboga ambaye stoko yake alikuwa anazungusha hapo stoko ya 5,000 ama 4,000, sasa akipata 50,000, si huyo mama ameomoka jameni? Ataomoka, ataomoka. Kwa hivyo hiyo program, from next month we are rolling out in every ward. 70 small and micro businesses will benefit from a grant from the government of Kenya of 50,000 shillings to expand their businesses. Na mnisikize vizuri, hii 50,000 sio pesa ya kununua unga ya chapati, sio pesa ya kununua nguo mpya, ni pesa ya kupanua biashara yako ili ikuletee mapato zaidi. Na kwa wanaume hii 50,000 sio ya kuwezesha uende ukaoe bibi ya pili ama ya tatu, ni ya kupanua biashara yako ili uweze kulea familia yako. Na niseme ya kwamba vile vile hii 50,000 sio loan, sio kama ile loan ya Youth Enterprise Fund, sio kama ile loan ya Women Enterprise Fund, sio ile loan ya Uwezo Fund, ni grant. That money will not be refunded so long as we have to train you. Once you are identified, once you apply and you qualify, we must train you how to use that money for business. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tuendelee na hiyo program ya Nyota ama tuachane nayo? Kwa hivyo jambo la tatu ama la nne ambalo tunakazana nalo kama serikali ni jambo la kutafutia vijana wetu ajira. We must create enough employment for our young people. Na serikali ambazo zimepita zilikuwa tu zinaongea mambo ya ajira bila program, without a coordinated program on job creation. Hii serikali imekuja na njia 4-5 za kusaidia kutafutia vijana ajira na kuwatafutia riziki. Program ya kwanza ni hiyo nimesema ya Nyota, ambayo itasaidia wale vijana na wanabiashara wadogo wadogo mashinani ambao wako na biashara hii ndogo ndogo, kwa sababu kazi ni kazi. Program ya pili ambayo rais amesema irudi ni ile program ilikuwa imesimamishwa hapo nyuma kwa sababu ya ukosefu wa pesa.
Zamani ilikuwa inaitwa kazi kwa vijana, baadaye ikaitwa kazi mtaani. Rais amesema hiyo kazi mtaani ambayo sasa tunaita Climate Works, kutoka mwezi ujao tuanze hiyo program katika kaunti zote 47. Vijana wetu wale wanaweza watusaidie kupanda miti ili tuhifadhi mazingira, kusafisha miji yetu, wapate pesa kila siku na kila Ijumaa wanalipwa, badala ya hao kukaa bila chochote cha kufanya. Tuendelee na kazi mtaani ili vijana wetu wapate ajira. Hiyo ndiyo njia ya pili. Njia ya tatu ni hiyo nimesema, wale vijana ambao wangetaka kufanya kazi ya mtandao, tunawawekea ICT hub ama laboratory za kompyuta kwa masoko, kwa Jitume Lab ambazo ziko kwa TVET, ili waende pale mtandaoni wafanye kazi wapate riziki. Njia nyingine ambayo tunatumia ni kupitia ile program inaitwa Kazi Majuu ambayo inaendeshwa na Waziri Alfred Mutua, waziri wa Leba, ambao vijana ambao wangetaka kwenda kutafuta kazi nje bado wako na nguvu, waende pale watafute dola, watume pesa nyumbani, wajengee wazazi wao nyumba, wasave ama waweke hiyo pesa wasave kwa benki hapa, wakiwa huko watume pesa hapa iwekwe kwa account, ndio wakikaa baada ya miaka 5 miaka 6 warudi nyumbani, ile pesa wamesave waanzishe biashara ama wajisaidie nayo. Hiyo kazi ya majuu already katika miaka miwili ambayo imepita tumepata nafasi 400,000, 400,000 jobs in the last 2 years for young people to go and work, earn money and invest in our country. Na tunawaambia ya kwamba wale ambao wanapata kazi katika nchi za nje, msipoteze hiyo nafasi. Hiyo nafasi umepata isipotee ati kwa sababu huna pesa ya passport, huna pesa ya tikiti ya ndege. Rais ameamrisha ile Youth Enterprise Fund ipatie wale vijana wamepata contract ya kuenda kufanya kazi nje, wasaidiwe na pesa kidogo, inaitwa relocation grant. Hiyo relocation loan ni ya kuwasaidia kulipa passport, kulipa air ticket, ndio hiyo nafasi wamepata isipotee. And therefore we want to increase the number of Kenyans working here at home and those who can go and work abroad. Kwa hivyo we are very clear. Iko kazi majuu, kazi mtandaoni, kazi kwa ground. Hii affordable housing na masoko tunajenga ni njia ingine ya kuajiri vijana. Ngoja hiyo soko ya Mitaboni ianze, na nimesema inaanza hivi karibuni katika majuma machache, ndio mtaona power ya hiyo affordable housing na market construction. Hawa vijana wote unaona hapa watakuwa wanashinda kazi hapo, na hiyo project ikiisha, tutatafuta project ingine, kwa sababu tauni zetu na masoko si ni mingi sana, na tuko na pesa ya kutosha ya kujenga manyumba, ya kujenga market, kwa sababu we are using the housing fund, which is a revolving fund. So we have enough money for that program. Already vijana 250,000 wameajiriwa katika affordable housing na market construction. So ukichanganya wale vijana tumeajiri kwa affordable housing na market construction, wale vijana ambao tunaajiri katika kazi majuu, wale vijana tunaajiri katika kazi mtandaoni, wale vijana tutaajiri hivi karibuni katika hiyo program ya kazi mtaani Climate Works ambayo tumerudisha, utaona ya kwamba vijana wengi zaidi watakuwa na nafasi ya kufanya kazi, kutafuta riziki na kujenga maisha yao. That is how we will transform our country. And we are willing to go out of our way to make sure that we reduce as much as possible the number of unemployed, jobless Kenyans, especially young people who don't have jobs or income opportunities. Kwa hivyo Hiyo ndio program tunayo ya mambo ya ajira, na hizo zingine nimeongea mambo yake. Niruhusu nimalizie kwa kusema mambo mawili ya Coast na Ukambani kwa general, kwa jumla. Jambo la kwanza ambalo nimegundua wakati nimekuwa hapa, unajua nimekuwa hii Ukambani sasa for almost one month. Hakuna ya mwisho ile imebaki ni Mwingi Central, na nikitoka hapo naenda hapo. Ama namna gani? Si lazima nitembee kila mahali, ama unataka nikae Nairobi? Nikae Nairobi kwa ofisi? Ama mimi nikae kwa ile kaunti ambayo nilizaliwa? Na mimi ni deputy rais wa Kenya. So mimi hii Ukambani, constituency zenu 23 zote mimi nimekanyanga, nimebakisha moja ya Mwingi Central, na nikitoka hapa naenda huko. Ni kwa sababu other than besides hii project program tuko nayo ya empowerment, we are using this forum also to listen to what the people are saying, how they want government to, what they want government to do for them. So we are listening government, and these forums we are using them also to listen to what the people are saying so that we can change and improve services to the people of Kenya. Mimi nikiwa hapa nimegundua ya kwamba kwa miaka 60 serikali zilizopita sana sana tumekuwa tukiweka pesa ya serikali kusaidia wakulima wa mazao fulani, alafu tunaacha wakulima wa mazao mengine. Mumesikia ya kwamba tumepiga hatua fulani kwa mazao kama kahawa, majani chai na maziwa. Lakini hapa Ukambani kwa mfano, iko mimea ama mazao ambayo yanatoka hapa Ukambani ambao kwa muda mrefu serikali haijaangazia na serikali haijaweka pesa ya umma kusaidiana na wakulima wa hizo mazao ili waboreshe maisha yao na wapate pesa zaidi mfukoni kutoka kwa hayo mazao. Huku Ukambani iko nzoo, najua hapa iko kahawa, lakini tuongee Ukambani kwa ujumla. Hapa Kathiani najua iko maneno ya kahawa kidogo na avocado, lakini iko nzoo, iko ndengo, iko mbemba, iko mboso, iko ndoko, iko mazungwa, iko maembe, iko avocado, iko ama namna gani? Sasa mimi nimesema hivi, tumesikizana na hao wajumbe wenu kina Mutuse Kawaya na hao wengine na kina Caleb na Mwalio na hao wengine, tumezunguka nao na ndio wameniambia hii vyakula ambavyo vinatoka hapa Ukambani lazima tuwe na program ya serikali ya kusaidia wakulima wa hivyo vyakula vile tunasaidia wakulima wa vyakula vingine katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niitane, Mungu akinijalia, wiki chache hapo mbele, mkutano wa wakulima wa mimea ambazo ni mimea za huku Ukambani. Niitane mkutano pale. Si mmeniona nikiwa na wakulima wa majani chai? Nikiita wakulima wa nzuu na mbemba na ndoko na mazungwa, mtakuja? Mtakuja ama mtaambiwa msikuje? Niitane nisiitane? Hata kama ni wakulima 20,000 kutoka Ukambani, mtakuja? Wacha nione wale wakisema watakuja, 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 watakuja. So hiyo ni jambo ambalo ni jambo muhimu kwetu hapa Ukambani. Na niseme pia, wiki iliyopita kumekuwa na vurugu kidogo. Kulikuwa na vile vijana walikuwa wamesema mambo ya uongozi, na sisi maneno ambayo vijana wamesema ambayo wangetaka turekebishe, nataka niwahakikishie vijana wetu katika taifa letu la Kenya, Tutajitahidi kusikiza maoni yenu na kuyatimiza. Tumesikia mnasema ya kwamba mungetaka mambo ya ufisadi yapungue na wizi wa mali ya umma. Kweli si kweli? Mumesema mungetaka tuwe na heshima kwa wananchi, na mumesema pia vikosi vyetu vya usalama mungetaka viwe na uhusiano mzuri na wananchi, visidhulumu wananchi. Kweli si kweli jameni? I am here to confirm to you, we are taking that input very seriously. We are listening and we are going to reform as much as we can to make sure we align the governance of this country with the interest of the public, including our young people. Vijana pia wametuambia ya kwamba sisi watu wazima wazee tunaonekana kama hatujali nchi hii itakuwa namna gani kesho, na wangetaka turekebishe mambo ingine na pia tuwatafutie nafasi za kazi na ajira za kutosha, ndio wakati tunatoka katika viti na mamlaka na uongozi wakute nchi ambaye iko na uchumi uthabiti, ndio pia wawe na nafasi ya kuishi katika nchi nzuri na pia kulea watoto wao. Kwa hivyo vile vile tumesikia maoni hayo, na juzi kulikuwa na mambo ya wananchi kuandamana. Nataka niseme ya kwamba serikali ya Kenya haiwezi hata kamwe kutatiza uhuru wa wananchi kutoa maoni vile wangetaka serikali yao iendeshwe. Serikali ya Kenya vile vile haina shida hata kama maoni ambayo yanatolewa yanatofautiana na serikali, kwa sababu hiyo ni demokrasia. Serikali ya Kenya vile vile haina nia ama uwezo wa kutatiza haki za kibinadamu na uhuru wa wananchi. Lakini ile tunasema hatutakubali ni watu kutumia kisingizio za maandamano, kisingizio za kutafuta haki, kuvunja sheria, kuleta vurugu, kuhatarisha usalama na amani ya nchi. Na sisi kama serikali tumesema yale yalitendeka siku ya Jumatano hatutakubali itendeke tena. Afadhali tutumie njia zote ili tuweze kuhifadhi usalama wa taifa na kulinda mwananchi asiumizwe na mwananchi mwingine ati kwa sababu kuliko na maandamano. Na mimi juzi nimeona viongozi wengine wakisherekea yale yalitendeka Jumatano, maafa, dhuluma dhidi ya wakina mama na wasichana, uporaji wa mali binafsi na mali ya umma, uchomaji wa vituo vya polisi na mahakama zetu, magari ya county government, magari ya national government ambayo yamenunuliwa na kodi ya wananchi. Hiyo sio demokrasia, hiyo ni fujo. There is a difference between democracy and anarchy. Democracy ni kujieleza. Democracy ni mtu kusema mimi natofautiana na serikali, ama kukosoa serikali, useme hii jambo la ufisadi, ili jambo hatutaki, na kuandamana na kujieleza. Si hiyo ni kuhatarisha usalama wa nchi. Na tumesema kama serikali, kama kulinda maisha na mali ya wananchi itatugharimu umaarufu wetu na kura zetu zipungue, tuko tayari huo umaarufu upungue, hiyo kura ipungue, na sisi tulinde Kenya isiwe na fujo, kwa sababu tumeona nchi zingine mahali zimeingia wakati zimeingia kwa fujo. Ama nyinyi wananchi mnasemaje? Ni hivyo si hivyo? Kwa hivyo mimi nataka kusema nimeona watu wengine wanasherekea na ni kama yale yalitendeka yaliwafurahisha. Na hili jambo sio tu la wanasiasa. Hili jambo kwa wale ambao wanachochea vurugu, hili jambo ni kubwa kuliko hata hawa wanasiasa mnaona hapa wakiongea.
Na tungetaka sasa tujue, kwa sababu sasa iko wazi, wale ambao ni viongozi tunasema Kenya iwe thabiti, iwe salama kwa kila mwananchi, kusiwe na vurugu. Na wengine wanasema hii vurugu ni sawasawa, hii uporaji ni sawasawa, bora wananchi wanajieleza. Kuna mtu Jumatano, na sio mmoja, watu wengi waliamuka wakiwa milionea, wakalala wakiwa fukara. Na hii ni mali mtu ametafuta maisha yake yote kutoka akiwa mtoto. Sasa ni mtu mzee, hata hana nguvu. So those who are on the side of anarchy, come out clearly. Some of you expressed yourself before the violent riots of Wednesday. Please express yourself again after what we saw, so that we can know who is on which side. Ile ilivurugika 2007 na vile ilivurugika 1982. The contest now is clear. Some of the politicians have openly owned up to the violence and said they don't mind what happened. But we want everybody else also to declare where they stand. Makanisa yetu, mimi nashukuru makanisa mengi yamekuwa yakiombea amani, mazungumzo, kusikizana na kujaribu kutatua shida za taifa kwa njia ya amani pasipo vita. Na wapongeza makanisa hayo. Lakini kuna viongozi, sitasema ni makanisa, viongozi wachache wa kanisa ambao wanaonekana wanafurahia haya mambo na wanajafanya tu ni mambo ya mzaha ya kawaida, na wanachochea vijana waendelee na hiyo mambo ati mpaka ile. Pia wale ambao wako kanisani wako kwa hiyo mrengo watoke wajitangaze tuwajue. Tuko pia na marafiki zetu kutoka nchi za ng'ambo ambazo zimekuwa na misukosuko kama Kenya. Mwezi uliopita kulikuwa na maandamano kule Marekani. Wale waliona runinga mlisikia vile governor wa Florida alisema kuhusu hiyo maandamano. Sitaki kurudia hapo. Watu wa magazeti wanajua vile huyo governor wa Florida alisema kulingana na sheria yao ya pale Florida. Uingereza miezi mitatu iliyopita kulikuwa na vurugu kama hii yetu. Wale ambao ni watu ya magazeti na wasomi wanajua walifanya nini wale ambao walipanga vurugu ambayo ilileta mauaji na ikasababisha maneno ya watu kupata hasara. Kwa hivyo we don't mind if our popularity is affected by protecting Kenya, but we cannot step back and leave this country to anarchists and those people who don't believe in the peaceful resolution of national problems. Kwa hivyo hata nchi zingine ambao wanatuhubiria hapa kwao ni wakali sana. Ikifika mambo ya usalama wa taifa hakuna mjadala. Wanasema sawa, mko na uhuru wa kujieleza, lakini lazima muwe na amani. Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo. Mimi nawashukuru wakazi wa Machakos, wakazi wa Kathiani. Wananchi wengi hawana hatia, wamewekwa katika hii mambo kwa sababu tu ya uchochezi wa watu wawili watatu, wanasiasa, mabalozi wa nchi za kigeni, viongozi wawili watatu wa kanisa. And you know it is simple. We either have a country governed by the rule of law or we have no country. We leave it to goons and guns and criminals to run over us. Na tukubali tu, polisi wanaweza kuwa na makosa. Wale polisi ambao wamefanya makosa, wengine wameshtakiwa, wamepelekwa mbele kwa sababu wametumia ile nguvu ya sheria wamepewa vibaya kuumiza na kuleta maafa. Lakini kazi ya polisi wawili watatu haiwezi sema ati tupige polisi wote Kenya. Wakati unaona polisi ameanza kukimbia akiona mwananchi, ujue nchi inaelekea pabaya, kwa sababu wakora wanaangalia. Wakora wanaangalia. So please, let there be no issue Just let's hear who is on which side and we are ready. Tuko tayari. Wale wafujo mkae pande moja. Wale wangetaka nchi yetu iwe salama tukae pande moja. Mambo ya kura ni tofauti. Mambo ya kura itapigwa, wale watapita ndio wataongoza nchi. Wale watabaki pia tutakuwa kwa hii nchi na tungetaka ikuwe na amani. Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? Yeah. Msisutie uoga hapa, sijui nini itafanyika, sijui nani atakuwa mbunge, nani atakuwa governor. Kwani si kumekuwa na viongozi wengi walikuwa kwa viti na walitoka? Na hakuna kitu ilitokea wakati walitoka. We have a duty to protect the country. That's what matters. Mambo ya kura hiyo itakuja huko mbele na tutaendelea tu namna hiyo. Please. And let's not negotiate with our security as a nation. Otherwise, wananchi, sisi hatuna shida. Ukisema tuko na shida ya ufisadi, tuambieni, give us information. Let's demand for action on corrupt people who are stealing money meant for services. But that cannot be an excuse to rob somebody's shop, burn a courtroom. No, those are two different things. Wacha niachie hapo. Sasa rais aliniambia nisalamie watu ya Kathiani. Mmepokea salamu? Pokea salamu ya rais? Na aliniambia hivi. Aliniambia anataka kutembea hapa. Akuje asikuje? Mnakaribisha rais hapa? Mnakaribisha Rais William Ruto? Ya ukweli? Eh? Tingengano. Rais akuje? Wangapi wanasema rais akuje Kathiani jameni? Alafu pia akaniambia niwaambie hivi watu ya Kathiani. Niwaambie wengi wenu walimpigia kura 2022. Na anasema asante kwa wale ambao wamlipigia kura. Na anaomba ikiwezekana hata huko mbele mumkumbuke. Na anajaribu kuweka bidii ndio muone matunda ya uongozi wake, ndio wakati anaomba kura ingine muwe mnahesabu ile mambo amefanya hapa. Ya? Lakini pia amenituma kwa wenu wengine wenu ambao hawakumpigia kura. Ameniambia niwaambie hivi. Ameniambia niwaambie wale ambao hawakumpigia kura, msitishwe na mtu yoyote, kwa sababu chaguo la ni nani mwananchi anapigia kura ni haki ya mwananchi. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Kuna watu walikuwa wanazunguka hapa for the last 2 years wakitishatisha wananchi, wakiwaambia nyinyi sijui hamkupiga kura ya kutosha, hamtaona barabara, hamtaona maji. Si nyinyi mnalipa ushuru jameni? Kura ni ya kutusaidia kujua kiongozi ni nani. Na mwananchi ako na haki ya kusema mimi nafikiri ni huyu, mwingine aseme mimi nafikiri ni huyu. Lakini wakati kura inaisha, mwenye amepata kama ni MCA, MP, governor, senator, rais, ule amepata anakuwa kiongozi wa wote waliompigia kura na wasiompigia kura. Kwa hivyo Rais Ruto amesema mtu asiwatishe ati kuna maendeleo hamtapata kwa sababu hamkumpigia kura. Mtapata kwa sababu nyinyi mnalipa ushuru. Lakini amesema huko mbele pia namna hii namna hii vile ataendelea kuwashughulikia, tuongee hapo mbele mumkumbuke, ama namna gani? Hiyo message imefika? Imefika haijafika? Imefika kwetu zote. So rais anataka kukuja hapa ili, lakini ameniambia nisongeshe hizi projects kwanza ziwe zimeanza, asikuja hapa kusema in future. Ama namna gani? Ndiye kikuja kama niyo barabara imerekebishwa, kama niyo stadium tumeanza kuifanya, ama namna gani jameni? Na stima imeanza kufika katika vijiji vyetu. Mungetaka niendelee kusukuma maendeleo yenu? Nisukume maendeleo yenu vile nasukuma maendeleo ya kaunti zote 47 za Kenya? Niendelee nisiendelee? Mimi kama naibu wa rais nikisaidia rais, nitahakikisha kwamba Mimi nimeshirikiana na viongozi wenu kusukuma maendeleo yenu, kuongea maneno ya wananchi, kwa sababu hivyo ndivyo katiba yetu inasema tufanye tukiwa viongozi wa kitaifa. Kwa hivyo Rais amesema siku ile tulikuwa tunafanya campaign, tulisema tutasimama na wanabiashara wadogo wadogo, tuwasaidie. Nimesema ile programs ya pesa ya serikali kama Nyota na hizo zingine, hizo ni programs za kuweka pesa mfukoni kwa wananchi. Lakini hata hii kidogo kidogo tukichanga, iko makosa gani? Iko makosa? Iko makosa? Ule mama alikuwa na stock ya 2000, akipata 3000 ifike 5000. Iko makosa gani hapo? Kwa hivyo vile itasaidia tukingojea hiyo program nyingine nimesema ya program mbalimbali ambazo tuko nazo. Kwa hivyo nataka niachie hapo. Mimi nikiangalia hivi, mimi naona nyinyi ni watu wazuri. Nyinyi ni watu wazuri. And you guys look very serious. Hii mambo mnaniambia hapa hakuna uongo mahali yote. Najua kuna watu wanasema, oh, watu wanakuja kusikiza. Mimi nikiangalia nikiwa hapa, this time round Kathiani tuko sawa. Tuko sawa. Tuko sawa Kathiani. Wacha nione wale wanasema Kathiani, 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 Kathiani. So hao wanatisha sisi hapo Nairobi ni kina nani sasa? Sijui one term, sijui nini. Sasa mambo ya term inahusu nini? Si kwanza tufanye ile iko. Lakini nikiona mimi naona tukisongesha hii mambo tumesema hapa, itakuwa hiyo mmesema two term. Kweli si kweli? Tukisongesha hiyo lelu. Nimeenda lelu na stima na kiuo, Na kiwanja na Talent Academy. Tukifanya hivi itakuwa two term. Are you sure? Harambee! Harambee! Hey! Nimekubali. So mimi naenda kufanya bidii. Mimi sitaki nikikuja hapa tena tuulizwe maswali. Na that's why the president sent me here, so that I know what are the priority projects. Zile zimekwama tukwamue, zile hazijaanza tuanze, ndio tusafiri tukiwa pamoja. So rais amenituma na salamu zake na atakuja yeye mwenyewe, lakini hata yeye mkono yake amesema nimfikishie hapa. Niseme nisiseme? Nitangaze nitangaze? Unajua hii salamu ya rais si salamu tu ya mdomo. Ni salamu ya kusimama na wananchi. Namna hii, namna hii, ama namna gani? Ama namna gani? So nilikuwa nataka wale wali plan for this event, tukitoka hapa wachukue microphone ndio wataeleza wananchi vile program ya hiyo vikundi, vile vikundi vitapata pesa yao, ili kuwe na uwazi. Hatutaki mambo ya giza. Yeah? So wale organizers tukimaliza hapa after national anthem wachukue mic, nyinyi msitoke hapa mpaka mupatiwe go forward ama way forward. Mujipange. Who are the organizers of this program hapa? Ni nani na nani? Jenny. MCA wa Mitaboni. Who else? Who else? Wapi Mwania? Huyo ni professor. Ah, very good. Ni mwana wito. Professor. Kati ya professor na MCA wetu na Nicholas Mwezia, nyinyi ndio nitabakisha hapa, kusiwe na tatizo lolote please. Na msituaibishe, hao ni watu wetu, kuwe na uwazi, mjue vile mtafaidika hapa. You can go back. You can go back, I'll call you. Bas, niseme nisiseme? Kwani mnajua ni ngapi? Ni 20,000? Ni 100,000?
Ni pesa ya rais nauliza. Kitu mzito kama 300,000, 350, 360, 370, na ikifika 5 na 600, 620, aongeze. Mumekataa 620, aongeze, aongeze zaidi. Wangapi wanasema rais aongeze, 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 aongeze? Hata huku mnasema rais aongeze. Wacha nione wale wanasema rais aongeze, aongeze, aongeze. Hata huku mnasema rais aongeze. Wacha nione wale wanasema rais aongeze. Na ikifika 800,000, 850, 800 na 70, what about 900,000? Aongeze kabisa. Na ikifika 910, bas, wacha sasa nimeona mtaniweka kwa shida. Wacha nitangaze ile nimetumwa nayo. Si ndio? So rais amenituma na shilingi milioni 3.
Osa ngatho Bwana Ruto kwa wia waku museo no yitha wisi Ukambani tukwete kuminivyo.
Asante. Rais amefanya kitu mzuri. Mumefurahia vile rais amekumbuka wanabiashara. Wacha nione salamu za rais, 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 rais. Ni two term. Ni two term. Ni two term. Harambee! Harambee! Ngojea tu kidogo nitawaita. Bas, mbwekse mbwekse. Mbwekse mbwekse. Nitawaita tu saa hii. Okay. Okay. Ni location ama ni sublocation? Nasikia hapa kuna kwanza Kawaya alisema kuna chief amekuwa acting akuwe confirmed. Na pia Speaker Ann Kiusya anasema kuna sublocations zingine zilikuwa zimepeanwa bado hazijapata kuwa operationalized. So niende nimalize hiyo maneno. Nimalize. Chief akuwe confirmed. Na hiyo sublocations ikuwe operationalized. Okay, I'll do that. Sasa swali la mwisho. Swali la mwisho. Si mmepata ujumbe wa rais? Ngoja. Si nimeuliza swali. Nauliza tu swali. No, jibu tu swali. Nimeuliza, si nimeleta ujumbe wa rais? Yes or no? Yes or no? Si nimeleta ujumbe wa rais? No, si ngoje. Mnataka yangu pia? Na vile nimeleta ujumbe wa rais, hata mimi nifanye kitu? Hata mimi nifanye kitu? Ala. Simu mtu akiwa Mosie, mnadai nini mimi? Dhoki anasema Sofia mbai, Sofia mbai, Sofia mbai, Sofia mbai. Sofia mbai. Ni sawa, nimesikia, nimesalimu amri, nimesema hivyo, mmesema nitafanya hivyo. Ni sawa. Mmekataa. Hamtaki 100 na 150, 200, 250, 260. Niongeze. Niongeze. Wangapi wanasema niongeze, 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 niongeze? Ifike 600, 650, 660, 695. Acha nitangaze kabla sijaingia kwa shida. Ama namna gani? So hiyo pesa ya rais mimi nimesindikisha na shilingi milioni 1.5.
Kindiki mathũkũmĩte kũminivyo we Profesa Kindiki kwatĩĩa mũsumbĩ vyũ.
Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Hao MCAs walikuwa wamesalamiana, eh? Walikuwa wametoa pesa.
We Ann na jeshi yako kujeni mtoe pesa. Speaker atoe pesa asitoe? Tangaza pesa haraka haraka dakika moja. Tamuita. Huyu Fabian ndiye atatufungia. Haya. Weza. Bas, haraka haraka. Huyu Fabian ndiye atatufungia. Haya. Weza. Bas, haraka haraka please. Speaker, tangaza. Tangaza haraka speaker. Ngapi?
100.
100,000. Wapi nduru? 5,000 mheshimiwa.
Digital 5K.
Thank you.
Joshua Mwonga 5,000.
5,000.
Mheshimiwa Ndalana 5,000.
5,000, thank you.
Mheshimiwa Dominic 5,000.
5,000.
Evelyn Zeki 5,000.
5,000.
Joseph Mulinge 5,000.
5,000.
Dickson Maundo 5,000.
5,000.
Alphonse Mutinda 5,000.
5,000.
Na Mheshimiwa Rose Molu ameketi pale, amenituma 5,000.
Thank you very much. Asante.
Peter Kilonzo 6,000.
6,000, thank you.
Kituku Mary 5,000.
Thank you.
Mheshimiwa Ngunga.
Ngunga.
Mwaini Museo 10,000.
Thank you very much. Huyo ni Ngunga, ni Ngumbao. Mtu ya mua. Ni MC wa
Nze Kioko, Mheshimiwa Okete Lowa Kaiwa.
Vilomena Kisengi 5,000.
Thank you very much, Chairperson. Thank you very much. Bas. Wacha, yeah.
Your Excellency, I just wanted to, for the benefit of yourself, to let you know that I come from this place.
yes, Oh.
My home is just like 2 kilometers from here.
Ah.
And these are my people.
Wapi makofi ya speaker jameni. Thank you very much.
For coming.
God bless you. Thank you, Speaker. Wacha niite sasa ndugu yangu Mheshimiwa Fabian wa Kangundo atufungie. Wapi nduru ya Fabian?